94.5 Radio Nuur FM Tanga, kituo cha hikma.
Rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za mjengoni,
Anamshukuru Allah, ni amani kweli kweli njema bwana.
za siku na miaka.
Mkono safi bwana, nashukuru masha Allah.
Barakallahu fi, alhamdulillah.
Karibu sana Tanga. Na msikilizaji alikuwa amefikia kilele cha shauku cha kutaka kukusikia ukiwa mubashara, lakini amefikia kilele cha shauku cha kutaka kukuona insha Allah, na hilo atalikamilisha kesho insha Allah ajaliapo manani pale katika
Naam, kwa uwezo wake Allah subhanahu, hatuna shaka kama vile Allah ambavyo amelitimiza hili la kufika Tanga, basi biidhnillahi kwa kadari zake na kesho pia Allah atatufikisha inshallah.
ndio. Masha Allah, shukran sana. Sijui nianzie wapi, lakini umesema anza wewe, umesema anza wewe, umesema anza wewe.
Leo bwana
Na
alhamdulillah
naona unafurahi.
na roho iko sahihi, kwa Tanga nimewasili. Mwenyezi aliyeyuziro kanipa nafuu, tamasha la sikukuu ziro sitakuwa mbali, mie takuwa na nyie, na nyie muwe na mie, tuje pamoja tukae, tuchangiane akili, lengo kwenye shughuli hiyo niwaambie yale ambayo ziro nilokuja nayo. Mambo mazuri mazuri, moja ni katika zuri, mutaomba mashairi kesho mbele ya hadhari. Laivu nitakabili, lakini jengine jema tunaunusuru umma, uwache kwenda magoma. Sikukuu za Jalali waje na waburudike, watoto waume na wake, tufurahi na tucheke, kwa baraka za Jalali na kwa bahati nzuri, masijidi haiko mbali na swala ya alasiri, pale tutaikabili. Tanga zionisha kuja nilipo moja kwa moja, hakuna kinachovuja. Hii si simu ya mbali.
Hakika tafurahia kwa wewe kutujia, ahadi imetimia zero, furaha yakamilika, furaha yakamilika, sikukuu imefika. Mola wetu wa baraka kwetu amekufikisha.
Alisema muumbaji, kwa yoyote muombaji, heri anapohitaji. Mungu huweka dhahiri, ndiyo Mungu kalipanga la ziro kufika Tanga, kwa dua mulizochanga. Pia na yenu nauli
Na hamasisha wafike, wafike waburudike, waume na wanawake pale na watoto kwa pamoja, wafike takuwa pamwe, hakika tutamwe, watafurahi kwa amwe, zero ukiwa nasie.
nitatoa mashairi kwa mahadhi mbalimbali na tenzi zilo nzuri, kwa baraka za Jalali.
Hapo
Hivyo nawita njoni saa 10 ya jioni, mwahako na magaoni na mwakidila kwa hili.
Watu wa kwetu nyumbani, hamu yao ya moyoni ni kukutia machoni. Zero wakuone mubashara, alinambia mama, akasema jamuhama anafurahi kiama, yani furaha kamili.
Ya Rabbi Mola Jalali ampe furaha kamili, mwambie nishawasili tena mzima wa hali, nimekuja kwenye jambo, sina tatizo la tumbo, nilipo zero si jambo, na afya yangu kamili.
Basi tutoke huko vipi japo mualiko umepata toka huko, wawali nayo makoko
Kama wali na makoko nimepata mualiko, ila ukitoka kwako
kwako.
mapema nitawasili.
Basi hilo usijali, nasema we tafadhali, hakika kwetu si mbali, tutakwenda kwa pamoja.
Tutakuja kwa pamoja na tule sahani moja, mie mroho wa vipaja, nyama ya ng'ombe mesili.
Basi hautaniuzi, kunayo nyama ya mbuzi, vipi zero
Kipenzi
hapo vipi unasema?
mie mbuzi ninaweka na mifupa nakata, na kula sina mashaka zero. Na mbuzi mtamu kweli, mbuzi ukifikiria ngozi kwa toze maziwa, alitumia nabia
Aha. Aha. Wacha we.
mtume wetu Rasuli
Na pia aliwafuga, kafuga bila kiaga, ndipo pale akaga, aliwalea pamoya.
bila oga. Na ndo mitume yote ya Mwenyezi yote ina sifa hizi, wote walifuga mbuzi kwa mipango ya Jalali. Sababu kufuga mbuzi, mbuzi ana mauzi, Mwenyezi Mungu azizi aliwapitisha hili ili kasoro ndogo ndogo isiwe kama mzigo, wechunga tangu wadogo kuweka sawa akili.
Kumbe hiyo ni hekima kutoka kwake Karima, na ndiyo maana kasema lingania kwa uzuri.
Akasema ya Manani, kuna hadisi fulani hapa hakika sidhani, lakini naikubali kuchunga mbuzi mwendani kwa siku 40, ikawa hamukosani na pepo haiko mbali.
Lazima upate kero, kama kero na gogoro, utaziona kasoro kwenye zizi na ukuta.
Mbuzi kufika pahali wakati wa kula tayari, hukaa kama hajali, akaifanya jeuri. Wakati mwaongozana malisho kashayaona, wataanza kupigana, ndiyo yao desturi. Mihogo ya watu sasa, akikuta ndio visa, hendi mbuzi kwa kunusa, hula shibaye kamili.
Na ndo maana hapo hapo tunafundishwa ya kwamba kulea pia mazito mengi na kuyahimili.
Basi waja wa Mwenyezi mulo katika rizi, na nyie fugeni mbuzi.
Mtume zenu akili.
Mashallah.
الإسلام.
Profesa, shukran sana, asante.
Naam.
Dakika furaha ni kubwa kweli kweli katika ambayo tumeweza kuyasikia. Karibu sana, na arafa ni nyingi mno, yani ni nyingi mno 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 mno.
Mashaallah, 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 mashaallah.
Naomba nianzie hapa Profesa.
Naam, naam.
Anasema asalamu alaikum kaka Abdallah Salim Gereza asema nataka kutoka kwa Zero anitungie shairi lolote zuri litakalogusa mtima wangu limfikie kaka yangu hapo mjengoni pamoja na Zero mwenyewe. Bwana bwana, wakati Mwantumu Salim Abdallah huyu litakalogusa mtimawe.
Naam. Shairi lolote zuri. Naam. Naam, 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 naam.
Bwana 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 bwana.
Mashaallah, amelipata.
Ehe,
Nadhani sijibaki leo tulipendelea watu tuko hapa mtu achague mpaka aina ya mahadhi leo. Tuko kwetu.
ndio ndio kabisa, uwanja wa nyumbani.
Shairi la mtima hili. Munapataje vipimo kama mezani zalika?
Munapataje vipimo kama mezani zalika,
Munapataje vipimo kama mezani zalika? Mezani zina mashimo na mawe yashachunika, na leo na bahazimo ziko wapi na baraka? Munapataje vipimo
kama mezani zalika.
nizalika? Kwanza yanalika mawe yale yaniyopimia, hata sahani yenyewe ya chakula kutilia. Munapata wapi sie wenzenu mwatuibia? Mwavipataje vipimo kama mezani zalika?
Mo kama sahani yalika.
Mwenyezi Mungu kupima hili hakulikataza, ila kasema lazima, sio kwenye kupunguza.
Naam.
Lakini nikitizama mezani zimeshaoza, mwavipataje vipimo kama mezani zalika?
Vipimo kama mezani zalika. Hapo sasa.
Wengine wana vipesa wamevifunga kwa chini, mezani unapogusa tayari shabaini. Ni wivu, ujinga na visa, na kesho ni mtihani. Mwavipataje vipimo kama mezani zalika? Bati la kupimia sasa lishafika miaka, mawe tunayotumia na laba zishafutika. Mwakadiria kadiria zambi zinaongezeka.
Munapataje vipimo kama mezani zalika?
Mwavipataje vipimo kama mezani zalika? Na bahati muliomo vipimo munavoweka, na msikitini mumo kila sana dakika, kwa hapa hamna somo, waja munafedheka.
Naam. Munapataje vipimo
Mwavipataje vipimo kama mezani zalika? Munaopima vipimo mupimeni kwa hakika, kipimo kina masomo na Mungu ameandika. Kuna moto na mashimo, matandu mbele majoka. Mwavipataje vipimo kama mezani zalika?
kama mezani
Kitu maana aseme kwamba yani leo tumpe mtu fursa hata kusema kwamba ile shairi langu lichagua limekaa sawa. Atume message, atume tu. Basi afurahi.
Afurahi kabisa. Binti Salim Abdallah, Ukhti Mwantumu, unasemaje hapo? Unasemaje? Imekaa sawa eh? Ehe, asema mnatupa ladha zero. Asema mmekutana leo mashallah.
Mashaallah.
Shukran sana Abdul Nasiri.
Mashaallah, mashaallah.
Asante. Asema naomba naomba unitungie utenzi wa kutuombea dua tunaoelekea kwenye ndoa katika mwezi huu. Asema afunge ndoa kwa salama na ushauri uwaambie.
Alhamdulillah, namshukuru nilagi Mola aliyesahi dunia akhera pia.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Ni yeye Mola Karima, ni Mola aliyesema kwa kupitia tumwa Muhammadi nabia. Ndiye Rabbi samawati wa viumbe na mijiti, Rabbi hana tofauti wala hana misilia. Alisema uduuni, kwa maana niombeni na mie nitakupeni, na kwake twaelekea.
Ya Rabbi.
Sasa Ilahi Kudusi, naomba nipe nafasi, sauti ilo nyepesi nisije nikakosea.
Twende.
Unipe sauti karima na wepesi wa kusema, kwa ili nililotumwa arafa nikapokea.
Naam.
Wao wanasema kuwa ni kheri kuwatakia kwa wanaofunga ndoa mwezi unawaambia. La kwanza ni wahubiri, huu ni mwezi mzuri na jambo lenu la heri hili la kufunga ndoa. Ikisha nikwambieni, ndoa ni nusu ya dini, ni suna yake amini na Muhammadi Rasua. Ndoa zina changamoto na ndoa zina mazito, hasa kabla ya watoto kufikia kwenye kuzaa.
Mashallah.
Awali wa kuposana Mwaweza mukapendana, mfano kuwa hakuna ndoa ikikaribia, na wazazi majumbani na marafiki pembeni, dua kukuombeni mambo yakenda kwa raha.
Shata shata.
Lakini Mola Kahari hili lazima kukiri, ametwambia Rasuli ya Muhammadi nabia, kila jambo la samani liliopo duniani Mungu lipa mitihani akili kutazamiwa. Hivyo kwenye ndoa pia kuna mambo kwenda sawa na kutokufanikiwa, haya yanatokezea. Kupata pia kukosa starehe na anasa katika ndoa kabisa ukae kutarajia. Lakini pia hakika mwanamke kukasirika, mambo mengine kutaka usiyomiliki pia.
Ehe.
Ikawa munagombana, ikawa mwasokotana, tuyafateni atumwa kwake ametokezea. Hata Mtume Rasuli ilifikia pahali bado kidogo asali kutuharamishia. Ilikuwa kwamba yeye akitoka kwa mkewe ni lazima awekewe asali kujiambia.
Rambe kwanza, rambe kwanza.
Kwa asali ile tamu akachelewa kwenye zamu, akataka sema haramu, Jibrili katokea kamwambia, ya Rasuli, usiharamishe asali, maana ni kitu halali Mungu kakikariria. Lakini kuna ya jirani na kuna yale ya pembeni, kuna yale ya ukooni na kuna yale mabaya. Kuna wale ambao uzushi midomo yao wakiona wenzi wao kwamba wanafanikiwa. Mara anakuja kwako anakwambia mke wako ukiondoka na vituko haya nakufanyia. Akiona mume katizama akasimama ni mzima, arudi kwa mwana mama chokochoko kumtia.
Ehe.
Mume anapotoka sokoni akizunguka watu wamshika shika na mwili kumchezea.
Subhanallah.
Wekavyo nyumbani mwenzi akafika ngamiani, anayekuwa kibavuni na wali anatiliwa.
Ehe.
Sasa pasipo subira utaona ya kukera, mara kukukure kakara na ndoa waibomoa. Wanandoa vumilieni, wanandoa subirini, ndoa ina mitihani vyovyote itavyokuwa. Lakini shauri langu kwa vile mwenye arafa yangu alitaka ombi kwangu la ushauri kutoa, ili kusudi ya neema na ndoa ina salama, kuna mambo ya kupima kabla ya kwenda wa. Kasema tumwamini kwanza, tutizame dini, pili tuende usoni sura kuiangalia, pia kwenye koo yake kama na mali zake tumwe mwanamke imo katika dunia.
Naam.
Ila ili muamini haina maana yakini kwamba mwanamke masikini hafai kwenda chumbiwa. Lakini haya naona leo yanatosha sana, ni arafa nyingi sana napungua pungua.
Zero, umesema kweli, ni njema yako kauli, ni kauli waijali kwa kuwa ni njema sana.
Naam.
Wasema tena ni jambo hilo Rabana amelihimiza sana kuishi kwa kupendana.
Naam, naam, naam.
Mtume ametwambia sifa za kujitafutia ambazo kwamba nabia yeye ametueleza ni njema, ni njema mno, ni njema tena mfano ukiyapata manono mambo utafurahia.
Naam. Lakini hayafahamu haya si mambo magumu, ila pasipo elimu huwezi kuyavumbua. Lazima uwe na elimu na dini uifahamu, faradhi yake karimu na suna zake nabia.
Na kuna wale ambao huambia watoto wao ya kuwa huko unao majirani na wabaya, ukifika usichoke tena, vipi uwafoke, wala usitetereke kuwasema wakwe vibaya.
Sasa ndiyo mtihani, wakati toka nyumbani unakokwenda ugeni, halafu unaambiwa jirani, kaka uno pembeni, je ukiumwa na ndani nani takusaidia?
Wanasema umuhame watakuibia mume, kwani hao kama sime watakata na kutoa.
Ametwambia Manani kulia na kushotoni, nyuma mbele 40, nyumbani jirani sawa. Jirani nikwambieni, hapa naeka yasani nalieka uwanjani kwa kutokana na kuwa wengine kwa ufahamu, kwa kuwa Waislamu walivyopita humu wakazipekua aya, wakazania jirani hadi awe muumini mwenzako katika dini na awe Islamia. Iliposemwa jirani haikusemwa imani, alisemwa pembeni wa kushoto na kulia.
Awe mkubwa mtoto, awe nazo changamoto, hata awe na mazito, vyema kumvumilia.
Hata akiwa mishini, hata akiwa pagani, hata kama hana dini ni jirani yako pia.
Mpende usimkande, mpende japeremende, ukisema umponde na nitakusaidia.
Wataka kujihakikisha, roho kuikubalisha, ndipo utafikisha kumkataza mabaya.
Mgeni mtu muhimu, analeta ya karimu, ambayo kwako hakimu angekuletea pia.
Jamani munoozesha, acheni kutia shaka mtu kabla kufika kuyazania mabaya. Anapondoka mwari au mjane, tayari muombeni akheri uko anakokwendea, sio ukakae ndani uachane na jirani, ndoa zina mitihani uzima na kubwa.
Asante, shukran sana Profesa Ale kutoka hapa Tanga, Tanzania. Huyo hapa anasema bila shaka uliyemsomea hapa atatuambia. Tutaka kila mmoja aseme ameridhika.
Aseme mwenyewe. Naam, naam.
Ehe. Asema naomba umwambie Zero anitungie shairi la wale wanaodhulumu mali za watu dhulma.
Inna lillahi.
Adh-dhulma dhulmatu yawm al-qiyama. Ehe.
Sasa ninarudi tena, bana hili tunasema na tushalisema sana kwa vipindi mbalimbali, lakini kuelimisha mjana, kuthibitisha, elimisha po maisha. Usichoke kwenye hili, na leo ninasimama Zero kwenye jambo zima, jambo zima la dhuluma. Nisikizeni vizuri, kwanza neno la dhuluma halipendwi na karima. Kumbuka kisa cha nyuma, laana Abu Jeheli palifikia pahali akaendewa Rasuli, akaulizwa maswali. Kaumu ya makafiri wakamwambia Hashimu, ukiyajibu timamu, la kwanza tutasilimu, halafu tukupe mali. Mtume wake Habibu bila shaka akajibu, na ndipo iliposibu Mtume kupewa mali, mali iliyotelewa, tumae pewa ngamia, wakati apelekewa. Njiani kaja Jeheli, kaja akawachukua. Tizama yalotokea, ujue dhuluma mbaya. Nisikizeni vizuri. Kenda Shamu akafika, mnadani kawaeka, viumbe hawataka heuza hata wawili.
Eh?
Alivyorudi njiani akakuta mitihani, akawambia yakini hiyo ni mali ya Rasuli. Akamwendea nabia, akenda akamwambia, wesema na kuibia, basi thibitisha hili. Mtume akamwambia, hilo sijaliongea, tuwaulize ngamia wenyewe wana kauli. Alivyokwenda Jeheli ngamia kuwasaili, mbona walikatuli hawakulijibu swali. Sasa kufika kwa tumwa ngamia waliosema sisi ni maliotumwa, kwa majibu ya maswali Jeheli efedheheka na dhambi zikaandikwa. Sasa viumbe nataka tujiepushe na hili, ili tupate salama, nusura kwenye uzima, hesabu njema kiama.
Dhuluma tuweke mbali.
Dhuluma si jambo zuri, linaharibu kathiri, wengi wanawekwa mbali na rehema za Manani, wanaodhulumiana mara nyingi kupatana, jambo kutowezekana, wao huwa ni mbalimbali.
Kibaya hii dhuluma ya mali au wanyama huenda hadi kiyama, mbele ya Mola Jalali, kabla kwenda motoni na watu kwenda peponi, tutaekwa uwanjani. Na jambo hili ni kweli, siku hiyo kwa hakika, kwanza jua litashuka liwe karibu na vichwa. Waja tutizame hili na akili ilo haba, sisi watu tunoiba, ardhi pia ya shaba. Waja tizameni hili, Mwenyezi Mungu taweta kwa wale walioteta, huna mali ya kuleta, zakatwa zako amali.
Mola katuhabarisha, dhuluma kaharamisha, kwa kuwa yadhoofisha moyo na matendo yaputuka.
Na ukizowea dhuluma kwa viumbe wa karima, basi mpaka wanyama huwatendei vizuri.
Ngozi inakuchunuka, wakuta wasawijika, wala hautavutika kwao, maana wewe dhulumati.
Wakunjana uso wako misili kama mfuko au misili mtwiko unaovuja pahali.
Wale unowadhulumu warudi kwake karimu, waomba dua timamu, wewe wanakuombea usiku wako na wewe waomba nawe upewe, ila Mola kwa nguvu ze kamwe hupati mazuri.
Kasema tumwa Muhammadi sallallahu wasaidi, kati ya dua zisorudi, alozulumiwa mali watu walozulumiwa hujibiwa zao dua, mujue kwamba ya kuwa jambo hili siyo zuri.
Asante Profesa Maalim kutoka Tanga, Tanzania. Atatuambia pia naye vipi yule mmoja Ukhti Zuu kuhusiana na nasaha utenzi wa ndoa ule, amesema amefurahika mno, Masha Allah sana tu.
Mashaallah, alhamdulillah. Naam.
Ngoja ni muwe panasema kwanza naomba unisalimie Zero Kasorobo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Maalim Kileo huyo. Alafu asema hivi, anaomba utoe shairi linalohusu mavazi sahihi ya Idi, ya kufurahia Idi.
Naam. Naam. Mashaallah, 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 mashaallah.
Twende twende twende.
Mavazi yakiwa mema hufatana na sawabu.
Ndio.
Mavazi yakiwa mema hufatana na sawabu.
Naam.
Iwe baba awe mama awe bibi awe babu, hata kama ya kushona bui bui gubu gubu, mavazi yakiwa mema hufatana na sawabu. Mja akisitirika kwa mujibu wa kauli Mungu aliyoyataka kwa kanzu na suruali, sababu zinaandikwa na nyema nyingi kweli, mavazi yakiwa mema hufatana na sawabu.
Naam.
Vazi lolote stara jinsi itavyokuwa lina faida hera, lakini isipokuwa kuna vazi la tijara, sawabu kuongezewa. Mavazi yakiwa mema hufatana na sawabu. Kuvaa kanzu nyeupe kisha kuvaa kofia, ngojea hilo nikupe, Mtume katusia, zambi wa pepe pepe, sawabu huongezewa.
Naam.
Mavazi yakiwa mema ongeza sawabu.
Kina mama nguo zao wao zilizotakiwa, maua maua kwao pombo wameruhusiwa, ila kwenye mwili wao ziwe kama za wapwaya, mavazi yakiwa mema hufatana na sawabu. Zile nguo za kubana twaziona kwenye njia, kwa Mwenyezi Mungu ni lana, acha sikukuu pia hata mwezi wa kula mchana, popote kwenye dunia, mavazi yakiwa mema hufatana na sawabu.
Naam.
Hili nasema bayana, nadhani mwanisikia, mukisoma mutaona ya Mungu na manabia na mashehe wengi sana, hili wamelikazia, mavazi yakiwa mema wambatana na sawabu. Tuvae kanzu nyeupe, tuvae na kofia, tuombe Mungu atupe suna ya tumwa rasua, tupate tunemeke na sawabu kutiliwa, mavazi yakiwa mema yaongeza sawabu. Mwanamme magotini yashuke twaruhusiwa, na nguo za kitovuni wake wamekataziwa. Nywele kuwa hadharani ni dhambi katika mbaya, mavazi yakiwa mema wapatana na sawabu. Kama unampya vaa japo ile ya zamani, mazali na staa nenda na matembezini, Mungu ndo anojua anatoa mpe nani, mavazi yakiwa mema wambatana na sawabu.
Kote hukuma njiani, mambo yanaonekana, wanatembea mwilini wakiwa wazi bayana, hakika zero amini, hiyo twaona ni laana, hakika hiyo amini ni laana, ni laana sana.
Na ndiyo maana neema nchini zimepungua, kwa sababu hizi lana na tunavyojishebedua, tunashindwa na wanyama wa mwitu wenye mikia, mavazi yakiwa mema yanaongeza sawabu.
Wameitupa stara, hasa hawa wanawake wanatembea jahara, maungo yao ya pekee tunaziona thamara, ndani hata nje yake wameitupa stara, wanaonesha thamara.
Ukivaa vazi hili na mtu akitamani, kwa mujibu wa Rasuli nawe umekwisha zini. Na waomba tafadhali nguo hizi ziacheni, mavazi yakiwa mema wambatana na thawabu.
Wataka waonekane, anayeona ni nani? Mazuri yao aone, si wakae zao ndani, mara waone wapone, lakini mwisho motoni. Wataka waone nani na wamoneshe nani?
Kwa haya mavazi yao mimi zero naamini,
Naam.
wale wanobana nguo kama wanakata kuni, kutia kwenye moto wao mendo ndavozani, mavazi yakiwa mema wambatana na thawabu. Wakata kuni wenyewe halafu wazichechea, ukiondoa kuni za mawe zile tulizoambiwa, hawacheni wapururiwe, mwisho utawafikia, mavazi yakiwa mema wambatana na thawabu.
Wanaitupa thamani Mola wetu alowapa, tena haionekani, wao ndio waitupa, wakipita majiani wanapita lupa lupa, wanaitupa thamani Mola wetu alowapa.
Na ndo maana watu wao baada ya kuwaona hata kwenye ndoa zao huwa hazidumu sana, kwenye familia zao na pia hakuna neema, mavazi yakiwa mema yambatana na thawabu.
Lakini wale waume walo huko manjiani, ambao ndio watume, Alowatuma ni nani? Mimi naona ni shime, wale ndio wahisani, kwani wavalia nani? Si ndo hao wa njiani.
Sasa wale wa njiani kama si halali yao, wajue wako dhambini kupitia macho yao. Zambi kubwa nyumbani, mume alokata nguo, mavazi yakiwa mema yambatana na thawabu.
Hivyo wote kwa pamoja tuihimize stara. Stara ni jambo moja, kutojiweka jahara, ili hata yakikuja mauti uko akhera ufike kwayo faraja, yasikupate madhara.
Tuvae mavazi mema ili tupate stara, na mapya si ya lazima hata likiwa tambara. Muhimu liwe ni zima na vazi lenye stara, mavazi yakiwa mema wambatana na thawabu.
Asante, shukran sana, asante. Anasema na asema Ngereza mwendo furaha nyingi hapo studio.
Mashaallah.
Shukran sana, asante. Anasema salamu alaikum, namuomba profesa anisomee shairi la majirani wasiopenda wenzao. Nadhani tayari ile mama na shukran sana.
Ndio.
Asema namuomba profesa asema anikumbushe shairi kuhusu kifo. Ni asema ninafurahi nikisikiliza nashidi yake ndio.
Anasema ile unavyosikia wito sina soke, marehemu jina lako mja na uitwe, watakutoa wenzako kwenye vitanda na mito, huo ndio mwisho wako.
Nadhani bwako ndio mwisho wako,
Mja nafikiri siku yangu na mie pale itapofikia.
siku yako akhira
Leo kawahi mwenzangu siko naye, ahera kaelekea.
akhira kaelekea.
Na mkanda wa kiuno ewe mja ufunguliwe, na nguozo za mwilini uvuliwe. Kisha kitanda cha kamba uoshewe, vazi lako liwe sanda mja uandaliwe. Kisha watu kujipanga uende ukasaliwe, mjana uchukuliwe. Mja nafikiri siku yangu na mie pale itapofikia. Leo kawahi mwenzangu siko naye, ahera kaelekea. Masha Allah.
Mashallah, shukran sana, asante Profesa Saleh. Atatuambia hapa vipi amefurahia.
Naam, naam, naam.
Anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na muomba profesa nisomee shairi la wale waliolewa kisha asema kisha hawathamini mama wazao wakwe. Hii ushakuiona ye? Wanaolewa hapo wathamini wako zao bwana.
Naanza kunuzumu kwa isimu yake Karima, naanza kunuzumu kwa isimu yake Karima, Mola ya Karimu wa milele na wadawama, unipe kasimu sauti ziro nipate sema, niseme na hili wasopenda wakwe salama, wale wenye ndoa waloolewa kuwa ndoani, wakabarikiwa nyumba zao kuwa ukweni, wakawachukia wakwe zao wenye samani. Na hii ni laana na ni dhambi, na kwambieni, maana mume wake ambaye ndo kamvutia, huyu ndo mama yake alozaa na
Naam.
Naam.
Atupe sababu yake ni ipi kwanza kumchukia? Hapa pana dhambi, pana laana pia nasema.
Kubwa.
Kuna wale ambao wanawasema sana vipembeni, kuna wanovaa nguo kanga za mafumbo chini, kuwafanya wakwe zao roho kukose imani, na hili ni dhambi. Mimi Zero na kukumbusheni
Haswa.
kwamba ukipenda boga ulipende pia ua lake, sio upende boga uchukie harufu yake. Zero na wapiga nataka mubadilike, na hii ni dhambi kubwa sana kwake Karima. Kuna wengine nyumbani, hili nishalishuhudia, huwa hawasemeshani, mkwewe kamchukia. Sasa unangoja nini? Ni bora kuvunja ndoa, hapa kuna dhambi kubwa sana.
Kubwa.
Zero nasema mtu na nduguye kama hawasemeshani, kasema mwenyewe Ilahi, ngoja nikwambieni, yanaandikwa nyie majina yenu mlango wa motoni, seuze mkweo uyo naye na yumo ndani. Kamzaa kijana na ikisha kamlea toka kidogo sana, kinyinginyana kikakuwa, ukaja kiona uko naye ukafunga ndoa, vipi mchukie weye kiumbe wa aina gani?
Naam. Ndio.
Ni ukosefu wa akili, nasema nyinyi viumbe, kama sipitali hawa bora wende Milembe, ila sikubali, ni lazima leo ni wachambe, wanatenda dhambi, dhambi kubwa kwake Manani. Mpende mkweo na mamaye alomzaa, ukipewa kijio pika pakuwa na kumuwekea, na hii ndiyo heri kwenye ndoa utatulia, na hiyo ni dhambi kuchukia na wake wema.
Sana.
Ila upande wa pili nasema tena, kwa maana jambo hili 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 hurudia wao kina mama, wakawa hawakubali wakwe zao tena lawama, na wao ni dhambi kwa Mwenyezi watakwenda ona. Utaona chonde chonde mama yake anafurahia, ikisha harusi mashonde mkwewe ampopoa. Basi bora kisa kunde na popo wanoning'inia kuliko tabia munayofanya wazazi mbaya. Naam,
Ukipenda boga Waswahili walinena,
naam. Ulipende boga uwana majani na shina
mbona wavuka viuga leo kuna kununiana, na hiyo ni dhambi.
ana Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Ukipenda penda na uwale.
Mimi ndiye niliyemwita Zero mdogo huyu, sio akasema kajipa jina. Jina hakujipa, mimi nimemwita Zero mdogo.
Bwana, shukran sana sana.
Masha Allah, alhamdulillah.
Profesa, wakati sio wetu tena, sio wetu tena kabisa kabisa.
Aya, jamani, jamani.
Kwa mujibu wa machomozo ya jua, mawio na machweo, muda si mrefu hapa magharibi inaingia, na Naomba tu
Ilikuwa tuwanyang'anye watoto muda wao leo.
bwana wangetupisha hapa vizuri bwana, lakini haidhuru kwa vile bado tuna nafasi tunayo, na insha Allah hapo kesho sasa.
Naam, naam.
Unajua hizi ni rasha rasha, sawa, hizi ni rasha rasha insha Allah.
Naam, naam, naam. Wanasema dalili ya mvua mawingu.
Kabisa. Sasa haya ni mawingu.
Naam, naam, naam. Naam.
Insha Allah mvua kesho itamwaika vizuri kabisa.
Allahumma amin. Asante.
Kabisa, na mambo yatakuwa vizuri. Naomba tumpe nafasi msikilizaji kwa wakati huu kupitia 0655945945 na 0679945940. Njoo karibu msikilizaji, tukusikie. Tayari tumeruhusu rununu mezani kwa minajili ya kuzungumza nawe uweze kutuambia kile ambacho unataka kukinena katika siku ya leo. Niko naye Profesa Maalim Zero Kasorobo, mimi ni Abdallah Ngereza kutoka hapa 94.5 Nuru FM Tanga, Tanzania. Wa kwanza laini. Assalamu alaikum warahmatullah.